Aha, wa. Wacha niamini tu hizi mastori kama hata kama ni za jaba. Nitajaribu kuziamini juu ni za jaba, lakini nitaziamini tu. Ni za jaba, hizi ni stories za jaba, lakini let me just try to analyze it. Oh, nikiangalia hii kitu vizuri, this is a setup. It is a setup. Sitarudia Dave wala ninamsupport, but this is a setup. The reason why I'm saying it is a setup is, kumbuka kitu ambayo Tom alisema. Hii si nilikwambia yule daktari alibaki nje, yule babu si alibaki nje. Sasa wacha kirambe Dave sasa. Wacha sasa kimrambe. Kimrambe. Wacha kurambe. Simeenda na YouTube channel yangu 3314. Imeenda hivyo 3314 subscribe yangu imeenda nayo. Wacha itakuramba bado. Hiyo studio imefika mahali sasa inafungwa. Yes. Yes. Hiyo ni live, hiyo inafungwa hiyo. Juu unajua hiyo msana ataenda hadi kotini, na ikienda kotini hiyo lazima hiyo studio kwanza itafungwa, hiyo namba moja. Wewe utakuwa kwa case hiyo namba mbili, namba ya pili. Namba 3, wewe kwisha. Wewe kwisha. Yes. A setup imeingiliana. Setup imeingiliana. Huyu msichana ametumwa na Tom. Ndio maana I always say ukiona kesi na ukiona hizo rongo zina maana yake hizo vitu najua ni za urongo. Na ukiona hizi urongo zako zinakupeleka mahali pabaya, punguza, rudi nyuma, uache na hiyo kesi. Sasa from today going onward, sitaamini vitu zako una post hapo. Hizo vitu ni urongo na sio za jaba, hakuna kitu ya kweli hapo. Kwanza unajua huyu msichana akienda court, nyinyi mnafungwa. Wanaanza na studio, they are going to shut it down. Hii namba moja. One word is enough for a wise person. The studio is going to be shut down. Huyo fisa unadhani ni mzuri kwako, anakubembelezanga, sasa anakunyorosha hapo, azidi kukunyorosha. Lakini deal ya Tom imeingiliana. Mimi naongea kwa uchungu na umenibo na kasirika na vitu vitatu. Number 1, usikiangi maneno. Number 2, unajifanya ujeuri. Number 3, umeiba channel yangu. Hata huyu manager yako yote afungwe maisha. Huyu manager yako anajiita sijui Kombo. Afinywe. Yes, afinywe. Sasa okora yenu inarudi inaenda mwisho. Mimi sitaamini vitu una post tena. Better nirudi kwa Director J. Huyu msichana ametumwa. Let's come back to this girl called Linet. Linet, wewe unasema umerepiwa. Akili yako iko sawa wewe? Wewe. Akili yako iko sawa? Umerepiwa, you sure umerepiwa? Walikubeba haje? Na kwa Dave, kwa Sina Dave ulijua haje? Maana ile gorofa ni kwa Sina Dave. Wewe mwenye mkubwa umetoa nguo, wamekutoa nguo na nguvu ama umerepiwa aje? Hapo bado sielewi. Lazima doctor aletewe, aletwe. Unajua wewe ile setup ilisetiwa champi ndio hiyo. Imeingiliana.
Yes, imeingiliana. So my prayer is to you studio ya Debbie fungwe. Yes. Me, I will not support you. Kumbuka ulikataa kunitumia location kuja kwako nijue ni kitu gani kinaendelea hapa. Sasa Tom, rudi. Rudi kwa senior. Chapa yeye, chapa yeye ngumi, kidnap. Kidnap Anita. Hata Anita, wacha kuita jina ya Anita hapa. Kidnap hao nini? Kidnap hao. Mimi nimekasirika, ni hiyo nimekasirika. Msichana, deal yako nimeingiliana. Sasa kazi baki kwa Tom. Shame on them.